Tumeshaweka vyoo na fence nayo tayari inawekwa. Fence yetu tayari inafungwa.
Our fence is already in installation.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu na vyoo hivyo ni vyoo.
Those are toilets.
Haleluya. Sema inawezekana. Hapo ni maeneo ya kunawia.
That is the area of hand washing.
Yaani ukitoka chooni unanawa.
When you come out of the toilet, you wash your hands.
Humo ndani wanaume wote.
There in is on men.
Usiende cha pili, unaenda huku.
You don't go the second one, you go in this one.
Huko kunatengenezwa kwa wamama.
Here is for women.
Yaani ukienda chooni hutataka kutoka.
When you go to the toilet, you won't want to leave.
Hawa Wachina hawajui hata Kiswahili wala Kiingereza.
These Chinese, they don't know even Swahili or English.
Haina maana vitakuwa wazi hivyo.
It doesn't mean that they will be open like that.
Kila choo ni chumba, si unaona?
Every toilet is a room.
Hapo hilo container moja lina vyoo 48.
One container has 48 toilets.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mko tayari? Mko tayari kupaa? Jengo letu limefika mahali pazuri.
Our building have reached a good place.
Unaweza ukaona.
You can also see.
Hiyo ni fence yetu imefika tayari.
That is our fence already in.
Tayari imefungwa.
And it is already in installation.
Imeanza kufungwa.
They begin to install it.
Wangapi wanasema inawezekana? Simamisha hapo. Hiyo ni fence yetu.
That is our fence.
Hakuna mtu wa kupanda mpaka juu kule mita 4.
There's no one to climb up to the top. It's 4 meters.
Na kuna geti, tutaweka mageti 12
And they will put 12 gates.
kama mji wa Jerusalem.
Like the way Jerusalem is.
Kuta za Jerusalem 12 kaskazini, 12 kusini, mageti matatu kaskazini.
The way the walls of Jerusalem are. 12 on the south, 12 on the north, three gates on the south,
Upande wa mashariki milango mingapi?
and on the west, and on the east, and on the south, and on the north.
Magharibi milango mingapi? Kusini milango mingapi? Kaskazini milango mingapi? Mpigie Yesu makofi ya juu. Sasa kesho tutataka wale vijana waliojitoa kusaidia kazi
Tomorrow, we want those youth who have given themselves to help the work there.
pale. Kesho tunataka wawepo kusaidia kazi.
Tomorrow, we want them to be there to help.
Ndani ya wiki ijayo tutakuwa tumemaliza fence, tumetoa mabati yote.
Next week, we'll finish all the fence and remove all the iron sheets.
Ni fence inayowekwa haraka sana,
It's the fence which is installed very quick.
na itakuwa na mataa tunaweka juu yake vizuri.
And it will have lights will put on top of it.
Wangapi wako tayari?
How many are ready?
Ayaya. Sema tena ayaya. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wanafanya kazi usiku na usiku na mchana. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Inua mikono juu, sema napokea, napokea, napokea. Sema tena.
I receive, I receive, I receive, I receive.
Sema tena.
I receive, I receive, I receive, I receive.
Nani mtenda miujiza?
Jesus the miracle worker.
Sema inawezekana.
It is possible.
Inawezekana.
Nataka ukikaa pale ukiamua kuwa wa blue na kuwa wa blue.
Amua kuwa mwekundu na kuwa mwekundu. Sema amen. Niliamua kuwafundisha mwenyewe jinsi ya kuchukua kamera hapa, maana walikuwa wanajichukulia tu. Na sasa nataka muonyeshe hiyo niliyochukua hiyo. Ndio. Ndio. Hiyo nimechukua mwenyewe. Sitaki muingie humo mkiwa mna mindset tu ya Tanzania, Tanzania.
I don't want you to go there while you have the mindset of Tanzania, village, village.
Kijijini, lazima uvuke mipaka hata kabla hujavuka.
You must cross borders before you cross.
Hebu sema tunavuka kabla ya kuvuka.
So we are crossing before we cross.
Lile eneo la viti vingine
That area of other chairs, God have made a miracle.
Mungu amefanya muujiza, vitakuja viti.
Chairs will come.
Mungu abariki watu wanaojitoa
May God bless those who are giving themselves with the heart of giving.
na moyo wa utoaji. Mungu amegusa maisha ya mtu mmoja,
God have touched someone's life.
ni baraka, viti vitakuja.
It's a blessing and chairs will come.
Wakati mwingine Mungu anainua mtu tu
Sometimes God lifted someone to do something.
kufanya kitu fulani. Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Hebu sema inawezekana.
Say, it is possible.
Sasa ninao ujasiri, Jumapili ijayo nitawaambia sasa tunazindua tarehe ngapi.
Now I am bold. Next Sunday, I will tell you now which date will be launching.
Wangapi wako tayari kupokea baraka hizo?
How many are ready to receive those blessings?
Arise.
And shine.
And shine.
Simama juu, ambia watu watano lazima uvuke mipaka.
Stand up and tell 5 people you must cross borders.
Yes.